Wanapewa maelezo pale, anaambia haya mambo hayaruhusiwi huku juu, lakini mwamba kama umemtoa gerezani hivi, maana kavaa nguo za orenji, ana kitu cha pingu huku, ana uzazi, sijui yule mwenyewe kanzu tu pande hivi itakuwa hatari. Kila ukitafuta funguo uzioni.
Ulize CHARLES TONDO hicho anatuma ujumbe gani au anamaanisha kitu gani kutiwa pingu na kuvaa sare yenye namba 275.
Ndio huyo tutamuuliza hapa muda si mrefu. Anaona anasoma mbele kwa babu vipi mambo ya kuwazuia watu nishaacha. Kila mtu akae upande wake. Bwana, pingu zimetoka. Mwenye pingu kakumbuka funguo alipoweka, maana kwa naogopa hapa funguo kisahau inakuwaje? Anaambiwa Saula, Saula. Usije kuwa umevaa vitu humo ndani vikaongeza uzito. Huyo huyu make cheni nayo si nzito hii jamani, au cheni sawa tu. Cosmas, cheni vipi?
Huyo ndo mfungwa wa kwanza ambaye namuona amekula raba kali, yani licha ya kwamba amekula overall ambalo ni uniform ya mfungwa, lakini amekula raba kali.
Na mzula
Yani huyo mfungwa wa kwanza kuwa ametinga raba kali sana.
na soksi nyeupe. Sijui gereza gani. Haya, tunaenda kwenye mzani, anaanza kupanda nani? CHARLES TONDO kwenye mzani, unaambiwa hapo tuone kilo ziko ngapi. Kwako mwenyekiti, ziko ngapi hapo?
55.4.
55.4, anashuka kwenye mzani, anakuja mpinzani wake sio mwingine bali ni HAIDARY MCHANJO. HAIDARY MCHANJO sasa kwenye mzani anakwenda pale, anapima na yeye ana ngapi hapo?
55.4.
Kwa maana hiyo mapacha,
Hawa pacha game ipo imekaa.
gemu ipo.
Ipo.
Makofi mengi sana, gemu ipo. Wamebalance mzani wote wana 55.4. Sasa wanakuja mbele kutazamana, yani kuface, kuweza kuonyesha umahiri wao na uandazi wao umekuwaje, wako tayari kupambana kesho. Wanaangaliana, naambia wewe mfungwa nitakufanya uwe huru kesho. Naambia sasa mimi natoka gerezani na kutia wewe gerezani. Hatari. Kamanda kidogo sogea nyuma. Hey, kaja kwangu tena vipi? Babu ndo mambo yenyewe hayo, mimi natangaza tu. Wananyanyulia mikono juu kuonyesha ile pambano lipo jamani, makofi mengi sana kwao. Ili pambano lipo kama kawaida. Hatari sana. Kabla mjaondoka kwanza mwamba huyu hapa kaja kakupiga pushi, amekuja mikwala kibao. Wewe unamwambiaje?
Mimi kipenda kuwathibitishia mashabiki, bwana, mbuzi kafia kwa muuza supu wanangu, alafu bodaboda hawezi kunipiga, alafu yeye si mfungwa. Oya, atarudi tena jela. Yaani atarudi jela, alafu anavozidi, yaani ndo anazidi kujichochea moto. Ila kwamba vipi? Sina maneno mengi ya kuongea. Timu Blue Fire, nyuki upupu. Upupu unawasha, ukiwafuata nyuki lazima utoke manundu, au sio? Sina maneno mengi, inshallah nimwachie Mwenyezi Mungu. Bwana, njooni kwa wingi tarehe 29. Tunashukuru, namshukuru Meja Semunyu, nashukuru vyombo vya media vyote, waandishi wa habari, nashukuru Azam TV kiujumla, namshukuru kocha wangu Mazimbo, naishukuru Magomeni yote kiujumla, MBM Migo Wax. Bwana, njooni kwa wingi. Bwana, nampa chai ya maziwa na ita pilipili, kama hajainywa kocha yake atainywa.
Hatari, wanakuambia huku manundu upupu, kwa hiyo kwenye manundu na kuna kesho itakuwaje baba? Lakini kwanza wewe uko ndani kwa kifungo cha nini? Kifungo chako kinahusu nini?
Nikopo kambi najiandaa, nilikopo kifungoni kwa ajili ya kujiandaa na mpinzani wangu HAIDARY MCHANJO.
Sasa Mchanjo anakuambia kesho anakutia manundu, alafu vile vile na pilipili utakuwa unajikuna kwenye manundu. Inakuwaje?
Hatuogopi, hatuogopi. Anachamba tu anaongea. Mimi sisemi sumu kwenye mikono, kwenye mdomo, natema sumu kwenye mikono. Kesho kazi anao. Vita raundi ya kwanza tu.
Unaambiwa vita raundi ya kwanza, kesho kazi unayo. Kama vipi show ianzie tu hapa hapa, au sio? Subiri sana.
Oa, kesho watakimbia, wataogopa wanangu. Njooni kwa wingi.
Makofi mengi sana kwa pambano lipo kama kawaida. Mambo ya Meja Semunyu yamekaa sawia. Tunaenda mbele, tukisonga mbele katika pambano linalofuata kuweza kujua nani na nani watapanda kesho kwenye stage au kwenye ulingo.
Wasiwasi Babu Lambo, ninachoshukuru ni kwamba HAIDARY MCHANJO tayari naye wote. Kwa hiyo kesho nikifanya naye interview Asianze kwa kuwashukuru watu kwa sababu wote wamewashukuru leo na ninajua kabisa kwamba amewamaliza. Kwa hiyo kesho nikimuuliza aendelee kunijibu kwa nilichomuuliza peke yake, kwamba pambano lao CHARLES TONDO na HAIDARY MCHANJO ni saa 3 na dakika 25 na sio zaidi ya hapo. Ndio muda wa pambano lao. Kwa